Karibu mtazamaji wa BonaTV kwenye Seke Seke za kimichezo. Langu jina naitwa Salma Rashid Mohomba. Lakini cha msingi mtazamaji wa BonaTV kwenye Seke Seke za kimichezo, usisahau kutufuatilia katika Instagram account yetu ambayo tunapatikana kama BonaTV, tu follow. Lakini kwenye YouTube channel pia tunapatikana kama BonaTV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwenye Seke Seke za kimichezo siku ya leo, kubwa tunaloliangazia ni kuelekea nusu fainali ya kombe la FA, kombe ambalo linawashirikisha watani wa jadi Simba dhidi ya Yanga. Lakini nikwambie hii ni dabi ya tatu ambayo inakutanisha babe hawa. Rekodi ambayo tuliyokuwa nayo, dabi ya kwanza michezo ilimalizika kwa draw ya 2-2, lakini dabi ya pili Simba wakiwa wametoka na huzuni uwanja wa Taifa wakiwa hawajapata kitu, wakiwa na 0, huku Yanga wakiwa wametoka kifua mbele wakiwa na goli moja ambalo limefungwa na mchezaji Bernard Morrison, wao wakivuna alama 3. Siku ya Jumapili ya tarehe 12 uwanja wa Taifa unawakutanisha tena wababe hawa Simba dhidi ya Yanga. Mengi yamezungumzwa, mengi yametabiriwa kuelekea mchezo huo, lakini Antonio Nugaz ameahidi kumfunga mdomo msemaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara. Ameahidi kumfanya kitu kibaya katika mchezo huo wa tarehe 12 siku ya Jumapili katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kwa Mkapa. Tupate kumsikia Antonio Nugaz akiahidi kumfunga mdomo Haji Sunday Manara.
Mimi nina elimu kukuzidi Haji na kuogopa
Elimu gani uliokuwa nayo Nugaz? Wewe elimu ushakuwa nayo lini katika maisha yako? Ah, wewe lini umesoma nini wewe? Eh? Kusomea kufuga punda?
Haji Sunday Manara janja janja.
Kompyuta, msemaji wa dunia sema, malizia jina hilo. Kwanza sema msemaji wa dunia, sema.
Huyo ni mchezaji wetu. Nani?
Antonio,
Unanisema mimi msemaji wa dunia?
Sema Haji Manara msemaji wa dunia, sema, tamka haraka.
Ah, wapi? Nitakunyamazisha kama nilivyokunyamazisha tarehe ile.
Hujawahi kunyamazisha kwa sababu wewe, sikiza nikwambie Nugaz.
Tukutane uwanja wa Taifa tarehe 12 inshallah. Haji hamtufungi.
Nugaz bwana, umeniangusha sana.
Hamtufungi.
Juzi nimekusifu Azam TV nikajua leo utakuja.
Siwezi kukuangusha.
Ah. Wewe bwana unanikera bwana, unaniogopa ogopa.
Mimi nina orientation nyingine Haji, tofauti na wewe.
Naona kwa kama mtu wewe unakuwa kama jitu la bara bwana, unaogopa ogopa nini bwana?
Nugaz, no. Sijawahi kukuogopa na siwezi kukuogopa.
Sasa mbona mara ya pili katika wiki moja unaumwaga?
Kwanza mimi ninachofahamu ni kwamba
Leo katika ligi ya wanawake Tanzania bara kuna mchezo wa Simba Queens na Yanga Princess, mchezo ambao utawakutanisha katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam saa 9:30 alasiri. Michezo mitatu nyuma, historia inatuambia kwamba walishawahi kukutana ama wamekutana, huku Simba Queens wakiwa wamepata jumla ya magoli 15, Yanga Princess wao wakiwa wamepata jumla ya magoli 2. Mchezo wa kwanza Simba Queens wakiwa wamemaliza mchezo huo kwa goli 7-0 dhidi ya Yanga Princess, huku mchezo wa pili 5-1 na mchezo wa tatu pia ukiwa 3-1. Unatamatisha kupata jumla ya magoli 15 huku Yanga wakiwa na magoli 2. Na msimamo wa ligi unaonyesha kwamba Simba Princess wao wakiwa kinara katika msimamo wa ligi wakiwa na pointi 35, huku Yanga Princess wao wakiwa katika nafasi ya 5 wakiwa na alama 23. Nikwambie pia anayenoa vikosi hivyo kocha wa Simba Queens akiwa ni Musa Hassan Mgosi, mchezaji wa zamani wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini upande wa pili Yanga Princess wao wakiwa na kocha mwanamama huyu Edna Lema, kocha msaidizi wa timu ya taifa ya wanawake. Mpaka kufikia hapa ni kuambia sekeseke za kimichezo hatuna la ziada. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu, kulike, comment na kushare. Lakini kule kwenye Instagram usisahau kutufollow na kuangusha comments yako pale. Mimi naitwa Salma Rashid Mohomba, tukutane wakati mwingine.